Subscribe Mwananchi Digital.
Wananchi wa mtaa wa Konje shule kata ya Konje halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wanadaiwa kugoma kutoa michango ya maendeleo hadi pale watakapopewa ufafanuzi wa michango waliochanga mwaka 2015, ila mpaka sasa hawajui fedha hizo zipo wapi. Wakizungumza na mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omari Kigoda, viongozi wa halmashauri kuu CCM kata ya Konje wamesema kuna upotevu wa fedha, hivyo wananchi wanaleta mgomo wakihitaji kujua kuhusu fedha walizochangishwa.
Hela imeliwa na awamu iliyopita. Sasa unajiuliza kwamba uongozi uliopo mwanzo ulifanya nini mpaka hii hela iondoke? Sasa nilikuwa naomba, changamoto hii ipo, michwa ipo. Hatutaki tu kuongea, michwa ipo, watu washatoa hela zao zishaliwa na hakuna ufuatiliaji wenye kueleweka.
Tumechanga michango ya kujenga ofisi ya mtaa wa Konje shuleni, zilichangwa hela hadi na leo hii karibu ni miaka mingi na ofisi ya miaka 5 imepita, na mpaka sasa hivi hiyo ofisi haipo mpaka leo hii. Wanadai waliweka hela benki.
Mwenyekiti wa mtaa wa Konje shule Habibu Salehe, katika ufuatiliaji wake wamekuta benki ipo shilingi 70,000, ila katika taarifa za ofisini wananchi walichangishwa shilingi 630,000 na ufuatiliaji bado unaendelea.
Lakini mtendaji alichoniletea statement ile ni kwamba kuna shilingi 70,000, tukamwambia hatujalizika na hili, hebu fuatilia, waende wakatafute statement ya benki ambayo hela zilizoingia na zilizotoka, tujue ni shilingi ngapi ambazo ziliingia na ni shilingi ngapi zilizotoka, tujue na salio lililokuwepo. Kama zimepotea sasa ndio tutajua zimepoteaje na nani kazipoteza.
Mbunge Handeni mjini Omari Kigoda ameviomba vyombo husika kufuatilia suala hilo na ndani ya wiki moja wananchi wapewe majibu kuhusu fedha walizochanga na wafahamu mustakabali wake mpaka sasa.
Naelekea bado kuna tatizo kidogo la upotevu wa hela na tumeahidiwa pale baada ya siku 7 jibu litapatikana. Kwa hiyo tuvumilie, tusubiri baada ya siku 7 tupate jibu, hizo hela ziko wapi na nani alitoa. Kama zipo basi wananchi warudishiwe hela zao ili waendelee kuwa na moyo wa kuchangia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo nawaambia wasome mapato na matumizi kwa wananchi.
Katibu wa CCM wilaya Handeni Salehe Kikweo amewataka viongozi wote wa serikali kuhakikisha wanawasomea wananchi taarifa za mapato na matumizi katika fedha wanazochangishwa ili kuweza kuendelea kuchangia fedha kwa ajili ya maendeleo.
Lazima mfanye vikao na wananchi. Tumechanga shilingi 10, matumizi yake ni shilingi 8, shilingi 2 ziko benki, ili waelewe wakitakiwa kuchanga tena wanachanga. Pale ambapo tunaficha ficha taarifa zetu, wananchi wakipata wasiwasi, tatizo kubwa linatokea la kutokuchanga, matokeo tunawalaumu wale wananchi.
Katika kata ya Konje, Kigoda alitoa mifuko ya saruji 85, bati 82 na zaidi ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa shule za sekondari na msingi zilizopo katika eneo hilo katika uongozi wake. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.